Mshailala njaa?
Njaa mimi nishai kula ndizi yenye haijaiva. Nilikuwa napika ndizi, gas stove ikaisha, alafu na saa hiyo na nakumbuka nilikuwa na bibi na bibi ako na mimba.
Eh, eh, eh. Sasa mkafanyaje?
Si tulikula tu hivyo. Ikafika asubuhi na kila kitu ikakuwa sawa.
Karibu sana kwa show yetu The Struggle Show. Na tuko na a very interesting guest today. Ningependa kumtambulisha alafu ndo tujue amepitia yepi kwa maisha yake. So karibu sana.
Ah, nashukuru. Ah, kwa majina naitwa Gabriel Jesus Kenya and mi ni msanii, I'm an actor, mi ni kazi za hapa tu na pale. Yeah.
Okay, asante sana. Gabriel, umesema wewe ni msanii na kuna vitu nyingi sana unafanya, sivyo?
Yeah. Yeah, mi ni msanii. Yeah.
So ningependa kujua maisha ilianza wapi? Maisha ilianza vipi?
Okay, kwanza mi ni mtu ambaye nimezaliwa huko Kakamega na nimelelewa Luanda na maisha imekuwa fiti, though lazima unajua kwa kila maisha lazima challenges zikuwe. Na nimelelewa maisha tu mzuri tangu niwe mtoto mdogo, life imekuwa tu simple, ile tu kujaribu ku struggle struggle kimaisha. Unajua kama uko mtoto mdogo, hauwezi elewa maisha inakuwa aje mpaka ujiseti ukuwe mtu mzima ama ufike age fulani ndio unaweza elewa, hey, hii maisha kumbe iko hivi hivi na hivi. Yeah.
Background yako. Umesema ati umeelewa maisha nzuri ama kumekuaje like?
Okay, mi ni mtu nimeishi na my namuitanga ni kama my mom, but namuitanga ni auntie yangu. So like aliniraise kama my mom, aliniraise kama mtoto wake. So unapata najua ni mtu ambaye amenichukulia maisha mzuri, amekuwa akinilea maisha mzuri. Yule mwanamke ambaye amekuwa akistruggle, amekuwa akifanya A, B, C, D ndo at least amekuwa akinichukulia kama mtoto wake. Na sijaiona ubaya wake wowote ama nini. Like unajua mtu akikuchukua kama mtoto wake, kuna vitu fulani lazima utajilearn hapo na lazima utagain kama wewe ni mtoto wake. Yeah, sasa siwezi sema kitu mbaya ama nini.
Umesema ati mwenye alikuraise sio mama.
Yeah, sio mama.
Vipi story ya mama?
Yeah, story ya mama. Mama ako tu. Yeah, mama ako ni ile mama they divorced with my dad. Then after kufanya hiyo divorce akatoka akaenda akaoleka pahali pengine. Alafu my dad pia akaenda akaoa pahali pengine. So tunaelewa hiyo complication lazima zikuwe hapo. So my aunt, sister to my dad, ilibidi anichukue alafu ashikilie mkono hapo since I was almost even, let's just say 1 year.
One year.
So nikachukuliwa hapo ndo nikaanza safari yangu ya maisha sasa. Hadi pahali nimefika sahi.
So from almost one year you've been separated.
Yeah, from almost, yeah. I've been separated.
Today?
Today we hata we don't even talk. But yako tu.
Yeah.
Yeah, but we don't talk.
Lakini wamtambua.
Namtambua. Yeah, but huwa hatuongei ati oh nini na nini, but namtambua tena vizuri sana.
Ah. So kwa constitution yetu ya Kenya inasema mtoto anafaa kuwa enda shule. Education ni a must until the
Okay, naelewa. Auntie yangu amenisomesha. Like this my mom. Amenisomesha since niwe sema tu education yangu yote. My mama amecater hii. Ameshughulikia kila kitu. Yeah, so sidhani kama kuna kitu ingine. Ni my mom ameshughulikia kila kitu since baby class, colleges, campus, yani kila kitu. Yeah.
So growing up, unaona watoto wenzako wana wazazi, wazazi wao. Alafu sasa kuna wewe mwenye umekuwa raised na your aunt. So kulikuwa na that sort of discrimination ama anything like that?
Ah, sikuwahi pata. Hata mimi nasikianga sijui kuna mama wa kambo, but mimi sijawahi pata. Ni ile tu okay, ni ile maybe nilikuwa raised na my aunt. Najua kuna tofauti ya your aunt, kuna blood donation yenu na kuna tofauti ya maybe ya a step mom. So unaona na tofauti kabisa. Yeah.
So kulikuwa tu sawa.
Yeah, kulikuwa tu sawa, life ilikuwa tu fiti. Sidhani kama kuna ubaguzi wote ulikuwa hapo.
So let's say from uanze masomo, umesema ati alikata for everything hadi ukamaliza college campus. So haukuwahi fika point where kulikuwa na challenge ya school fees, kulikuwa na challenge ya chakula, nini?
Okay, challenges ya chakula haikukua. Challenges ya school fees haikuwa. Unajua nimegrow nikiwa mtoto mpaka place yenye nimefika. Challenges ya school fees haikukua, challenges ya Yeah, everything haikukua. Ilikuwa tu sawa.
Mm.
But ilifika wakati my najua your mom akikuforce, najua mtu ambaye anakujua vizuri sana.
Mm.
So when your mom akikukataza kitu, alafu still the same same person wewe mwenyewe unafanya kitu yenyewe, hapo ndio challenges huwa zinaanza.
Mhm.
Si wenyewe like unachukulia tu life iko simple, but unajua watu wengine hawajaielewa kabisa.
Mm.
Sometimes hizi mashida ama hizi maissues ni sisi wenyewe kujitakia. Si kwa nasema ati ni life challenges ama nini. Sometimes unaweza kuwa umekaa tu but ni shida zako tu wewe mwenyewe.
Unajiletea shida.
Wewe mwenyewe unajiletea tu shida wewe peke yako.
Mm.
Yeah.
So waelewa tuko kwa The Struggle Show.
Naelewa.
Kuna mahali shida ilianza kukufuata, kujia tuseme hivyo.
Eh. Oh, ndio maana umesema kwa Struggle Show.
Sasa nataka uniletee background ya hizi shida, like zilianza wapi?
Eh.
Kwa sababu umesema umezaliwa, shida ya mama na baba ikatokea, ukapeleka ukaishi na auntie.
Eh. Eh. Eh.
Auntie ikakusomesha vizuri, ukamaliza primary, high school, college, si ndio?
Mm.
Ukasema kuna shida zaja, lakini twajitafutia shida, ona.
Yeah. Yeah.
Lakini bado kuna tu zile shida za maisha.
Yeah.
Maisha pia kuna tu venye yajileta tu peke yake, sivyo?
Eh, naelewa kuna maisha. Mm.
Lakini najua kuna shida umepitia mahali.
Mm. Ah.
Vipi shida ilitokea wapi?
Okay, shida pale inatokea, unapata kujiingiza kwa mahusiano ambayo wewe mwenyewe uko ready.
Mm. Mm.
Yeah, sometimes unajua sisi kama wanaume tunapenda tu.
Mhm.
Hatuangalii ati oh, umeona tu kitu fulani imepita pale, kitu fiti, umesema ah, hii kitu acha niichukue.
Mm.
So ilifika wakati I've been in relationships.
Mhm.
Nimekuwa kwa relationship, kwa mahusiano mengi sana.
Ngapi hivi?
Nimekuwa karibu nne tano. Maybe hata sikumbuki, lakini nimekuwa karibu nne tano hapo hivyo.
Aha.
So ni ile sometimes unaweza kuwa umejiingiza.
Mm.
Yeah, umejiingiza. Alafu ile kujiingiza unapatana na wasichana, unaanza kupiga, nakumbuka wewe ni msanii.
Mm.
Ukipiga tu show moja, kitu ambayo umeshaipata, unaanza tu yani kutumia show zako vibaya, ama unaanza kutumia hizo manini zako vibaya.
Mm.
So the moment unatumia nini yako vibaya, unapata everything isha kuwa demolished. So ni ile tu like ile niliingia kwa mahusiano nikaoa.
Mhm.
So ile kuoa like unapata hauko ready.
Ngoja, at what age?
Nilioa nikiwa mdogo, almost like 17, 16 to 17 years.
Legally?
Legal. Nilioa tu ile tu ya kuchukua mtu na unaleta kwenye ndoa, unaoa tu.
Aha, come we stay.
Kaya kama sijui kama ni kama stay, but maybe kama ni hivyo, but sijuangi kama ni hivyo.
Mm.
So kumchukua, unajua at that time sina kazi. Sijajigundua kama unajua 16 to 17 years you are still small.
Mm.
Haujaelewa life ni aje.
Mm.
Like you depend everything, like your mama anakuambia bana, acha nikufanyie kitu fulani na fulani, like you don't know how to struggle.
Ngoja, how old was the girl?
The girl was guy. The girl alikuwa mkubwa, alikuwa amenishindia karibu miaka ngapi? Alikuwa almost like 19 to 20 years.
Lakini mapenzi.
Na lakini mapenzi nikasema inshallah everything ikakuwa sawa.
Mm.
So ile kustruggle, umejiingiza kwa ndoa, ushajiingiza kwa ndoa, haufanyi kazi, hauna anything ya kucater about your family. So like unapata, unajua ndoa inaweza kukufanya hata ukuwe mwizi kama hujajigundua tu vizuri.
Mhm. Mm.
So ile like struggle, ushaingia kwenye ndoa, challenges between, unajua ndoa ilikuwa na ma challenges zake. So ushaingia kwa ndoa alafu issues, issues, mshaachana na yeye, struggle za maisha, unapata pia like hizo mambo na depression, wewe mwenyewe unataka kujinyonga, like una feel like uko lonely.
Mm.
Unaelewa vitu kama hizo sasa.
Mhm.
Yeah, so ilikuwa tu hivyo.
Ngoja. Iko msemo kwa kizungu inasema "Show me your friends and I show you who you are."
Yeah, true.
So ukioa marafiki je, walikuwa semaje ama kuna wengine pia walikuwa wameoa kama wewe ama?
Okay, kuna wengine, lakini mi wanasemanga kitu ya kwanza, if ukiingia into marriage at this very young young age, kitu ya kwanza inafaa kuwa ule mtu wa kujituma.
Aha. Mm.
Maybe kama uko na kazi kujituma.
Mhm.
Unajua unaingia tu kwenye marriage na huna kazi, hauna anything ya kujituma. Kumbuka uko na mtoto, uko na familia.
Mm.
Inafaa wote ukuwe inafaa unawashughulikia, wote una depend kwako peke yako.
Mm.
Wewe mwenyewe unafanya kazi, you're earning almost like even 4000 ama 3000. Kumbuka unafaa ulipe rent. Bibi ndio inafaa umvalishe, mtoto ndio anafaa kuwa anavaa. You need to save at least pia make some changes in the house.
Mm. Mhm.
Sijui kama unanielewa. Hauwezi pia fanya vitu zako za kimuziki. Unajua at least pia you have to cater your time for music.
Mm.
Yeah.
Okay. Relationship umesema zimekuwa zinaweza kumbuka tuseme tano nne, si ndio?
Ah.
Na wa kwanza mkaoana, mkaja mkaachana, si ndio?
Mm.
At this age, music ilikuwa isha come through?
Music ilikuwa imesha come through, lakini ile tu kujiangusha angusha. Ile tu unapata tu sometimes unakuwa colliding kwa music. But sasa inafika wakati, so unaelewa ukishapata ka fame kidogo, unaanza kujionyesha like unataka yani upate kila kitu ambayo unaitaka. Ukipata kitu fulani unasema, "Ah, nataka nichukue hii, nataka nichukue kitu fulani na fulani, ama nataka nifanye hivi hivi na hivi," but inakuanga hivyo.
Kuna kitu moja sielewi. Ulianza music ukahit?
Tulikuwa tuna hit bana, tulikuwa tunapiga mashow sana. We used to do shows just from the start.
From the start? Sasa ilikuwa tuseme tunaweza sema nini, talanta, hard work, bahati, nini?
Like we used to do, okay, ilikuwa tu mambo na hard work, talent, alafu pia na bidii. Sometimes tulikuwa tunapiganga hizi school tours. Sometimes hata tukienda school tours, msichana wakishafunga shule, wakishakuja, still you are the same people pia unatongoza hao wasichana wenyewe. So like tukifanya school tours, tukifanya hizi mashows, do ilikuwa inakuja. But ilifika time like hiyo do haufanyi kitu ya maana. After all nafikiria tu wasichana, nafikiria tu kuhusu kwenda kupiga sherehe. Understand?
Nini ilifanya mkaachana na msichana mwenyewe?
Okay, kuachana na msichana mwenyewe, tuseme tu I was not ready, pia the lady was not ready. Yeah, so ilifika tu pahali nikasema ni sawa. Yeah, msichana hakukuwa ready, pia mimi sikuwa ready.
Ikaisha hivyo.
Ikaisha tu hivyo. Yeah.
Hakuna mtoto, hakuna kitu yote.
Mtoto wako, siwezi kataa mtoto. Yeah, mtoto wako. Yeah, mtoi wako.
Alitokea within that stay venye mlianza.
Within that stage tu vile tulianza kuoana nini na nini. Mtoto alitokea tu. But mtoi yako fiti. Ako fresh.
So mliachana juu hamkuwa ready, but at what point ulikuja ukasema sasa niko ready, acha nitafute mwingine tena tuendelee na maisha?
Kutafuta mwingine, mi nasemanga about mambo na relationship. Unaona ukitaka we mwenyewe kujifind out. If you are a man, you just have to look for money. Hawa wasichana wanakujanga, but if you are a man, just look for money. Maybe kama unapiga piga mahesabu zako, hizi mashida zingine, nikwambia mashida zingine zile za kujitakia pekee.
Ni za kujitakia.
Wewe utaenda mwenyewe uingie kwa mahusiano, ndio hiyo hauna kitu ya kukula. Sometimes hata mi imefika mpaka stage mpaka hata unaweza enda uanze kuchungia watu ng'ombe. Unapiga hesabu unasema nataka kwenda kuchunga ng'ombe pahali fulani and I remember mi nilikuwa na kuna day nimeenda kupiga job. Nimeenda kupiga job na kumbuka niko na bibi na mtoto.
Na wewe ni msanii.
Na mimi ni msanii. But hiyo time nimeachana na usanii kidogo.
Usanii.
So nimeenda kufanya kazi ya ng'ombe, na hiyo kazi ya ng'ombe nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. Nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. Was it 5,000 ama yeah, ilikuwa 5,000. So mimi nikapata vitu zangu, life ilikuwa ngumu. At that time hujalipa rent. So I just said acha mimi niishie mimi mwenyewe niende nipige mahesabu zangu. So nikadanganya bibi. Nikamwambia natoka naenda Nairobi. So unajua ukienda Nairobi like lazima ukikuja, so understand ukienda kuishi Nairobi like lazima una understand, inakuanga hivyo.
Yeah. Watu wamechukua Nairobi jiji.
So mimi nikatoka nikaenda nikapiga huko kazi. Nafaa uamke saa 10, saa 11 ukamue ng'ombe, ufanye fanye nini na nini. Life ilikuwa very very challenging. Huko nyumbani nafaa kuwa unatuma pesa pia kidogo. So ilifika pahali, that guy I think nilifanya almost like 3 weeks. Kufanya kitu kama 3 weeks, ikafika time that guy pia alikuwa analipa vizuri. Alikuwa anachelewa sana kulipa. I mean tulikuwa nimeshafanya 3 months. So alikuwa anachelewa sana kulipa sasa. So hiyo kutoka kurudi nyumbani, mtu amekupea shilingi 1500, umetoka umestruggle, umeenda tena kwa nyumba. So like unashangaa, bibi anajua umeenda Nairobi, umeenda kutafuta green pasture, lakini ukifika unafika na 1500. Unafaa ulipe rent, unafaa ufanye nini na nini na nini. Sasa unaelewa vitu kama hizo. So like mimi nasemanga like I was not ready. Unaelewa? Hauko ready kufanya kitu fulani na fulani. If kama wewe mwenyewe unataka kujiweka kwa marriage, inafaa upige mahesabu zako. Ujue nataka nioe, nimepata mwanamke fulani na fulani, but you are a teenager. Kuwa na kazi, that's the first thing. Pigeni mahesabu zenu. You are a man, you need to hustle. Lazima ukuwe na kazi yako. Wewe sema tu niko na bibi na mtoto but huwork anything ama kufanya kitu fulani na fulani. You just have to struggle. Kama uko na nini, unapiga mahesabu zako, unajua niko na huyu huyu na hapa hivi na hivi. Piga tu kazi. Ukitafuta pesa.
Apart from usanii, kuchunga ng'ombe, kazi zipi tena ulizifanya?
Mimi nimefanya hata kazi ya scrap bana.
Ehe.
Tulikuwa tunafanya kazi ya scrap, tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunalipwa shilingi, tulikuwa tunalipwa 300 per day.
Hebu tupigie hiyo story kulikuwa.
Yeah, kazi ya scrap, 300 per day.
300 per day. Na what did they expect before upate hiyo 300?
Kazi ilikuwa ngumu, kuchukua machuma kuzipiga piga, jua scrap ni but hivi vitu kama tu hizo.
Eh. Mm.
Kuchukua scrap kupiga piga, sijui separate, sijui aluminium, sijui na vitu mingi sana.
Mm.
But hiyo kazi nimefanya, I was being paid 300 per day.
Mhm.
So ulipo hiyo 300 per day, inafaa ukuwe na save ya nyumba, inafaa pia ukuwe na save pesa kidogo.
Ngoja. 300 tuseme kwa mwezi moja, hii itakuwa around 9000, si ndio?
9000, yeah.
Sasa 300 per day ulikuwa unaenda kazi kila siku, Sunday to Sunday.
Sasa Sunday, okay, nilikuwa naendanga kazi Sunday to Sunday.
Uh-huh.
But sasa unajua hiyo 300 tangu ufikishe usave hiyo 9000 is not a joke.
Eh. Eh, si rahisi.
Juu hiyo 300 wewe inafaa ukulemo breakfast na lunch.
Mm, mhm.
Bibi inafaa kulemo breakfast na lunch.
Mm.
Supper hujaeka hapo hivyo.
Mm.
Mtoto pengine anataka kubaisha nguo, wewe mwenyewe unataka kubaisha nguo. Mtu anataka kufanyiwa ABCD, utasave pesa gani hata ikikuwa ni wewe? Yeah.
In a month. Sasa ngoja, uko na mtoto, uko na bibi, wewe mwenyewe uko hapo, si ndio? Mko na mahitaji zenyu, alafu unalipwa 300 per day. Umesema yenyewe kusave, hauwezi save pesa kama hiyo.
Hawezi save pesa kama ile.
Huwezi.
Ah.
In fact unaweza pata in a day uko na umebaki na 50 bob ama sasa mlikuwa mna survive aje?
Na 50 bob peke per day, imagine per day 50 bob.
Juu kwanza huna nyumba yako, umeachana na auntie huko, mko na bibi, kulikuwaje?
Tuseme tu ni God.
Ni God.
Eh, ni God tu.
Eh? Eh. Sasa bibi alikuwa anafanya nini?
Okay, bibi pia alikuwa anajituma, but unajua kazi pia kila saa.
Mm.
Unajua mimi huwa sipendi kuongelea kitu mbaya kuhusu mwanamke.
Mm.
Alikuwa kujituma tuma akipata sawa, but unajua huwezi depend kwa mwanamke pia akufanyie kila kitu.
Mm.
Alikuwa tu anajituma na kazi zake za hapa na pale.
So at what point ulienda ukachana na hiyo life, ukaamua sasa nataka kuenda kwa mambo zingine? Mm. Kama ni usanii, acha nirudi kwa usanii full swing. Unajua umetoka na usanii ukiwa mdogo.
Ah, nilisema tu right now, okay, si ati nasema, unajua that's my family.
Mm. Mm.
That's my family. Hata mtu unajua mtu umekuwa kwa naye kwa mahusiano, either kama uko na mtoto naye ama kama huna, sometimes ni respect.
Mm.
Ni ile tu challenges unapita. Kuna vitu fulani nimelearn from the past.
Mhm. Mm.
So lazima ujimake, ujigundue the real you. So ukishajigundua the real you, ndio ujichukue sasa vizuri, useme, ai bana, acha nifanye kitu fulani na fulani, at least nijimake proud kiasi.
Mm.
Yeah. About my family, that's just my family.
Mhm.
About other people, ni ile tu challenges za hapa na pale, but we mwenyewe lazima ukuwe kimwanaume.
Mm.
Ujue lazima uende utafute kazi, upige mahesabu zako. Huwezi oa kama huna job.
Mhm.
Hauwezi fanya hizi vitu kama lazima upige hustle. At least hata ukipata hata kama ni hiyo 2 so per day ama hiyo 3 so per day. Wewe mwenyewe at least unajaribu kusweat kama mwanaume.
Kweli.
Yeah.
Ushailala nje?
Kulala?
Ushailala nje as in umefungiwa nyumba?
I thank God mimi, but karibu kuna siku karibu tulikuwa tunalala saa zingine.
Ehe.
But sasa nilikuwa na landlord mzuri alikuwa ananielewa.
Mm.
But sijailala nje.
Mshailala njaa?
Njaa mimi nishaikula ndizi yenye haijaiva. Nilikuwa napika ndizi gas stove ikaisha alafu na saa hiyo na nakumbuka niko na bibi na bibi ako na mimba.
Eh. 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 Sasa mkafanyaje?
Si tulikula tu hivyo. Ikafika asubuhi na kila kitu ikakuwa sawa.
Hiyo ni maisha yako.
Hiyo ni maisha yangu.
Sasa nataka unielezee, usanii ilianza kujipa lini?
Usanii ilianza kujipa kitambo.
Mm.
Nimekwambia tu usanii inaanza kujipa kitambo, ile kupiga piga mahesabu zako, but unajua usanii inataka continuously. Ukuwa unapiga show, new ideas, new brand.
Mm.
But we are hoping everything itakuwa sawa, we shall just reach ile place tunataka.
Ule auntie yako venye aligundua umeanza kuingilia usanii, unajua ndo msanii akuwe msanii hukuwa amepigana na mambo mengi sana. More so inakuanga wazazi. Kwanza kama unafanya secular music, hufanyi gospel, wazazi huwa wanaona ni kama wewe umeanza kuwa sasa kuliendaje, alikukubali hivyo ama?
Naelewa. Yeah, alinikubali, she has been more supportive sana kwa my music career.
Mm. Mhm.
Yeah, amenikubali, sidhani kama kuna anything mbaya. Amenikubali.
Oh.
Yeah, amenikubali.
So yeye mwenyewe anacheza ngoma zako?
Anacheza ngoma zangu anazisikia pia.
Mhm.
Yeah, amenikubali tu, sidhani kama kuna kitu mbaya lakini amenikubali.
Sasa mpaka saa hizi umeniambia kuhusu msichana mmoja, ipo kuna bibi mwingine tena kando ya huyo?
Bibi mwingine, nikwambia bibi atabaki tu kuwa bibi.
Eh, ngoja.
So
Kuna watoto wengine kando ya
sina mtoto mwingine.
Kuna mtoto mmoja.
Mtoto ni mmoja.
Yeah. Mtoto mmoja.
Basi naona ulikuwa discipline vizuri. Na maisha imekutandika ukaamua ukuwe discipline.
Yeah, niko. Yeah, so unaona ile tu challenges unapitia na life. Unajua the moment unasemanga ukisha learn something. Unaelewa hii this show is all about struggle. Wewe mwenyewe ukishajigundua, nimekwambia shida zingine ni wewe mwenyewe kujitakia. Unachukua shida unajiingiza. Ukishajiingiza, at the end of the day unapata wewe mwenyewe ndio unajilaumu mambo na but sasa inafaa ujicreate as a brand. Wewe mwenyewe unatokea alafu unajaribu kustruggle and I hope everything inakuwa sawa.
What was your first song?
My first song ilikuwa Nitambe na Jehova. I've done several songs, nimefanya ngoma mingi. Yeah, ukienda hata kwa YouTube search Gabriel Jesus Kenya, utazipata.
How did the first song perform?
Song ilikuwa fiti, tulikuwa tunafanya shows, ma music tour, ma school tours, everything ilikuwa fiti sana.
So it ilifika the level uli expect ifike?
Haijafika bado, ndio still bado tuna push.
How long?
We are still pushing mambo mpaka vile itajipa. Yeah.
Nauliza for instance, hiyo song ulitoa lini mpaka sasa?
Nimetoa karibu 7 years ago.
7 years ago.
Ah, 7 years ago.
Na bado haijafika mali.
Haijafika mahali. Still naona tunajaribu kustruggle. Ah, 7 years.
So sasa uko na ngoma kama ngapi hivi?
Sasa niko na karibu ngoma karibu 10.
Zenye ziko na video YouTube.
Ziko na videos ni ngapi? Videos ni 4, audios ni 6.
Career yako ya usanii kwa saizi, umesema career ya usanii imekupeleka vizuri, si ndio? Lakini umemention tena ngoma yako ya kwanza hadi wa sahii haijaperform vizuri venye uli expect. Sasa career yako ya usanii as a whole.
Sasa unajua vile nilikuwa nimeoa, I've been struggling with my family first. So unajua nilijipatia break kidogo. But sahi at least we are really struggling at least turudishe hiyo music place ilikuwa. Yeah, my friends, my relatives. Tunajaribu jaribu kabisa at least tuiweke mahali inafaa ikuwe. But we are hoping for the better. Everything itakuwa sawa.
Unaweza tuambia nini kuhusu music?
Music iko fiti, ni kujituma tu na kutia bidii. Kujituma tu na kutia bidii.
Alafu utafika mahali umetumai.
Alafu utafika mahali utafika.
So nataka uwaambie audience yangu kitu. Unajua kenye umenishtua nayo ni ati kwa maisha yako yote, ingawaje hujalelewa na baba wala mama, we mwenyewe ulikubali tu maisha.
Yeah.
So unaona tuko na challenges mingi kila mtu anapitia, kila mtu ana challenges zake, si ndio?
Yeah.
Na nataka uambie audience yangu kitu like unaface aje maisha, eh? Maisha ikiamua haiendi jinsi unavyoitaka iende. Eh?
Okay, maisha kama ni mbaya, sometimes mimi nasemanga tu patience, alafu pia unaomba God, everything itakuwa sawa. Jitume tu, alafu focus mambo yako na God sana. Yeah, kuna zile challenges nimesema we mwenyewe ni unajitakia.
Unajitakia.
So usikuwe depressed ama usifocus sana na mambo na pressure mingi za mitandao ama pressure mingi za mabeshte ama nini na nini. Just focus on yourself na everything itakuwa sawa.
Hiyo ni advice imetoka kwa mtu mwenye alishaikuwa suicidal juu ya mapenzi.
True.
Mapenzi inapeleka tu vibaya pale.
Mapenzi inakuanga mbaya, mbaya sana tena.
Sasa hebu tupatie advice moja kuhusu mapenzi.
Mapenzi mi naambianga tu watu like kama wewe ni mwanaume, date. Tafuta pesa alafu date. Alafu kama wewe ni mwanamke, ukiona mtu ambaye anakudhamini, uone this guy can be so much caring ama nini na nini. Vumilia na yeye kama mta make it sawa, but I'm not good ama I'm not perfect. Unajua kila mtu ako na mahitaji zake. Yeah, maybe mi mapenzi yangu nataka niiranishe hivi na pia anataka kuiranisha, but if you see this guy is a cool guy, ni sawa. Ndio mapenzi pia huwa inachosha pia saa zingine.
Sasa unajua tunaweza tafuta pesa. Unajua pesa haina limit ya kutafutwa.
Naelewa.
Sasa tukiendelea kutafuta pesa na tutadate baadaye mpaka lini bana na masaa?
Sasa I think unaweza focus tu ukipata ule mtu ambaye mnavumilia. Unajua mapenzi ni kuvumiliana, kitu ya kwanza. Ukipata mtu ambaye unavumilia na yeye alafu mtu ambaye amekuelewa, anajua, anaelewa huyu mtu anaweza fanya kitu fulani na fulani. Sioni kama kuna haja, bora tu muelewane. Huyu mtu akuvumilia alafu pia umvumilie, utapata mapenzi itakuwa mapenzi matamu sana. Kuvumiliana tu. Yeah.
Okay. Mapenzi ndio hiyo tumesikia ni kuvumiliana. Tumesikia tutengeneze pesa vijana ndio to date. Okay, sasa nataka tuambie tunakupata wapi kwa social media, ngoma zako nini.
Okay, social media unanipata Gabriel Jesus Kenya kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Facebook ni Gabriel Jesus Kenya. Na Yaani kila pahali ni Gabriel Jesus Kenya. Yeah, alafu pia wakumbuke kusubscribe kwenye Joy and Hope Media Group. Hiyo ni fiti.
Kumbushe tena hiyo Joy and Hope, unajua hawajui Joy and Hope ni.
Oh, Joy. Oh, Joy and Hope Media Group. Joy and Hope. Ni studio pia wanafanya production, wanafanya mambo na DJ, mambo na voice record. Yaani kila kitu, mambo na entertainment. Kama wewe unataka, yaani everything za mambo na entertainment wana deal nazo.
Okay. Thank you very much for your time.
Yeah.
Ningependa kuwashukuru nyote kwa kuona video yetu, na kama kawa tunawasihi msubscribe, mlike na mshare video zetu at The Struggle 254. Asanteni sana.
Example wa my life to, I'm raised tukichoma makaa. Mama amekuwa tu akilimia watu, anapiga makaa, anachoma makaa na hizo vitu, kazi ndogo ndogo tu ili tuweze kupata kitu kuweka mezani. So mimi watoto wake wanaenda shule, mimi naachwa hapo nyumbani, nauza pombe. Nauza pombe, akirudi ananiambia, "Umeuza ngapi?" "Nimeuza hivi." So nilikuwa naona watu wanalewa nashangaa. Ai, wakilewa wanaenda hivi, wanaenda side, wanaenda side, nikashangaa. Hawa watu, what makes them do this? Sasa nikaona I want to test. Nataka nionje hii kitu nisikie how will it be. So being that I was the one selling it, nikaamua, ah, leo nitaonja hii pombe. Na unajua niko class 1, 2011, niko class 1. So nikaamua, ah, hii kitu lazima leo nifanye nini?
Uonje.
Nikaonje. Nikapima. Madhe akatoka, huyu mama, nani, sizo mamangu akatoka. Watoto washaenda shule, nimebaki kwa nyumba peke yangu. Nikafanya hizo house, hizo chores za nyumba. Then nikabakia sasa watu wa kununua pombe wakaanza kuingia, kuingia, kuingia. So nikapima, nikatoa kama nakuuzia pombe, ukishalewa sana, unajua vile wanalewa. Ukishalewa sana, ukitaka next, natoa kidogo naweka mahali na kuongeza maji juu yake. Nikafanya kwa chupa karibu tatu. Nikachukua glasi yangu moja imejaa pale, nikasema basi hiyo I'll consume it. Nikasubiria wakaondoka. Wakishaondoka nikachukua nikasema I want to taste this. Nikakaa tu kwa kiti sitting room. Nikaonja. Hey my friend, let me tell you, tafadhali kama hujaionja pombe, don't make a mistake of trying, tafadhali. It is not easy. Bwana, hiyo kitu ilinichoma koo, nikashuka, kwani koo yangu inapasuka. Alafu nikameza. After kumeza nikaona, mbona sisikii kitu? Na hiyo ujue ni one glass and I'm a child. Mbona sisikii kitu?
One glass yote.
Yote. Na sisikii kitu, nikakaa nikasema, ah, maybe hao watu wanaringanga tu ama ni kutaka kushow off. Sasa nikakaa tu kwa kiti. Kumbe sijuangi pombe takes effect mos mos, pole pole. Nimekaa nimekaa sasa naona, nasikia kichwa inaenda hivi, inaenda hivi. Nikakaa tu kwa kiti, then nikatoka nikaenda nje. Nikalala, alafu kiti kaniambia rudi kwa kiti, nikakaa. Ifika jioni, usizi wa mama akarudi. Yeah, akaenda mahali aliweka hizo vitu. Okay, sikukunywa glasi moja pekee, nilikunywa ya kwanza, nikaona juu ile ya kwanza haikutake effect, nikasema acha niongeze. Nikachukua yenye siku which I never counted for, nikaongeza ile sasa yake yenye inafaa kurudisha profit.
Ukaongeza.
Nikaenda nikachukua chupa moja. It's equivalent to glass moja. Nikaongeza. Sasa nimekaa. Akarudi akapata pesa zote, nikamwambia mahali ziko. Akaenda akazichukua, akaniambia, ah, na hizi chupa ziko less na moja. Where's one bottle? Nikamwambia, ah, na nini alichukua deni? Kidogo kidogo akapigia huyo jamaa akamwambia, na mimi nilikuja hapo nikakunywa pombe nikalipa pesa, siwezi chukua deni kwako. Nikaulizwa, ah, kijana ya wapi? Pombe chupa moja imeenda wapi? Sasa ile alinajibu, kumbe ashagundua kijana kalionja kamelewa. Akaniambia, hebu simama. Nikasema nasikia kama nini mgonjwa. Nikazidi kukaa hapo, nikasema, leo nimenaswa. Najaribu kusimama nasikia mguu ni nzito. Nikasema wa, kwisha mimi. Akafanya tu vizuri, akapika. Naweza kumbuka tu vizuri ilikuwa samaki. Akapika kila kitu hadi na ugali, watoto wakatoka shule, ilikuwa jioni sasa imekuwa usiku. Watoto wakakuja. She wanted to test me, akaniita. Danish, yeah. Hebu kuja uchukue vyakula upeleke mezani. Hey, nikasema hapa nimenaswa. Nikaamka tu mos mos. Nikapiga one step, nikakanyaga vizuri. I had to remain strong. Nikakanyaga ya pili. My friend, the third step I took landed my leg into the sufuria. Nikakanyaga chakula yenye alikuwa amepakua kwa sahani, I mean, si sufuria. Nikakanyaga chakula hadi sikuwa naona.
Juu ukisimama kunywa pombe, ukisimama hivi unaona hapo mbele ni shimo. Ukijaribu kuweka unapata tu ni flat. Sasa ndio maana hapo ndio nilitoka na hiyo nini, why they do stagger. Akiona hapo mbele inakaa shimo, akikanyaga anapata kumbe ni hiyo tu Iko tu flat.
Iko tu flat.
Nikasema wa after kukanyaga food nikashikwa, nikaulizwa pombe moja umepeleka wapi? Nikuja kanusa mdomo yangu akapata inanuka pombe. My friend, niligongwa. Niligongwa vizuri. Hadi nikalala nje, nikatoka nikalala nje. I slept kwa ile chini ya sijui inaitwa aje. Huwa zinapandwa hapo kwa boma. Kama hizi zinatumiwa kama fence. Nikapata mahali kuku walikuwa wanapenda kulala hivi daytime, during daytime. Nikalala hapo the whole night. So mimi nawasikia wakinitafuta, but I couldn't, nilikuwa naogopa kuwa wanaweza kunipiga tena. Nikalala hapo kwa hiyo cold yote. Asubuhi ndio nikarudi. Nikapata they are worried bwana, hadi wale watoto hawajaenda shule bado natafutwa. Sasa akipotea akikufa nitaambia mamake nini jamani? Nikasema acha tu nirudi. Hadi sikulala mbali, nilikuwa tu hapo nyuma ya nyumba. Ndio sikuwa nataka wanione. Sasa nikakuja asubuhi. Wakaniambia ulilala wapi? Nikamwambia chini huko. Ningeambia nini mamako kama hata wanyama ama nyoka ingekuuma? Mimi nikanyamaza tu. Kesho wakanipeleka shule, but nilikuwa nishaboeka na hapo.